Rais Dr. John Pombe Magufuli amewaapisha mawaziri wapya na manaibu mawaziri aliowateua wikendi iliyopita tayari kuanza kutumikia taifa hili, huku msisitizo mkubwa ukitolewa katika uchapaji kazi zaidi. Taarifa ya Tamim Adam inafafanua zaidi.
Mimi Jumaa Hamidu Aweso naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni kiapo kuashiria kuanza kwa majukumu mapya ya utumishi. Rais Dr. John Magufuli amewaapisha mawaziri na manaibu aliowateua Jumamosi iliyopita ili kuendelea kumsaidia kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Sambamba na kula kiapo cha kawaida, wateule hao pia wakala kiapo cha maadili. Lakini tofauti na ilivyozoeleka kwa rais kutema cheche kwa wateule wake, safari hii kazi hiyo ikafanywa na spika wa bunge Job Ndugai.
Niwaambie neno moja tu mbele yako Mheshimiwa Rais, wajiandae. Wajiandae hawa walioapishwa na hawa wengine waliokuwepo. Ili miaka miwili ya mwanzo tulikuwa tunachukulia kama ilikuwa ni bado wanajifunza funza hivi. Sasa saa hizi tukienda Dodoma, jamani, ni kazi tu.
Kutokana na mihimili ya serikali, bunge na mahakama kutegemeana katika ufanyaji wa kazi, Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma akawaasa wateule kuzingatia viapo walivyoapa na sheria za nchi katika kutekeleza majukumu yao.
Cha muhimu nadhani mmekitamka mara mbili katika kiapo, vile vile katika tamko ambalo mmelisoma, na sisi kwa upande wa mahakama tunaomba tu tufuate sheria, taratibu na katiba, hatutakuwa na mgongano wote. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kuapishwa kwa mawaziri na manaibu hao kumetokana na mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri yaliyofanywa na rais weekend iliyopita, yakiwa na lengo la kuimarisha ufanisi wa utendaji kazi ili kufikia maendeleo ya kweli. Wakati huo huo, Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella kufuatia ajali ya basi la abiria daladala lililozama katika ziwa Victoria baada ya kugonga vizuizi vya kivuko cha Kigongo wilayani Misungwi na kisha kutumbukia na kuzama majini. Katika taarifa zake kwa vyombo vya habari, Rais Magufuli amesema, kwa mshtuko na masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya vifo vya watu 12 waliopoteza maisha baada ya gari la abiria waliokuwa wakisafiria kutumbukia katika ziwa Victoria mkoani Mwanza. Na wapa pole sana wote waliopoteza jamaa zao katika ajali hii, na waomba wawe na moyo wa uvumilivu, ustahimilivu na subira katika kipindi hiki cha majonzi. Uongozi wa Clouds Media Group unawapa pole ndugu jamaa na marafiki ambao wamefikwa na msiba huo, na Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amen.